Moja kati ya ubishi ambao umekuwepo kwa muda mrefu ni kwamba ni nani mkali wa muziki wa Bongo Flava. Zamani watu walianza mara o mara o mara o mara o, sasa ikaja ikatokea kwamba ni Diamond pamoja na Alikiba, lakini miaka hivi karibuni ameingia mtu mwingine ambaye amekuwa ni watatu kabisa, ambaye ni mtu mzima Harmonize. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu ni kwamba huenda Harmonize akaja akatajwa kama number one artist hapa Tanzania kutokana na vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya. Moja kati ya vitu ambavyo natakiwa uvifahamu ni kwamba licha kwamba Harmonize ana juhudi nzuri katika muziki, ana sauti nzuri, anafanya vitu vikubwa, lakini vile vile ni mtu ambaye ana nidhamu katika yale mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Na moja kati ya vitu ambavyo natakiwa vifahamu this time around, Harmonize Amonenga Jeshi ameweza kuamsha Watanzania kutokana na ngoma ambayo ameiachia ikifahamika kama Jeshi. In case you don't know, ni kwamba Jeshi ni ngoma ambayo imekaa ki-inspirational sana, imekuwa ikiwa inspire watu wengi toka jana siku ambayo ameweza kuachia video. Na moja kati ya vitu ambavyo vimeweza kuhappen ambavyo vimewashangaza Watanzania wengi na kusema kwamba hii ngoma ni hatari kweli, ni wasanii ambao walitoka katika record label ya mtu mzima King Alikiba ambayo inafahamika kama Kings Music, na wazungumzia Killy pamoja na Cheed. Hawakuwahi kuposti kitu chochote, lakini mapema leo wameweza kuposti video kwa pamoja, wameweza kuposti kipande cha video ya Harmonize ambayo inafahamika kama Jeshi na kuisindikiza na caption kubwa. Sasa kabla sija kusomea caption ambayo Killy pamoja na Cheed wameweza kusindikiza nayo, nataka nikusogeze katika details za ngoma hii kuonyesha kwamba hii ngoma ni moja kati ya ngoma ambazo zinafanya vizuri hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Mpaka naingia mitamboni, ngoma ya mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi si ngoma nyingine, ni ngoma ambayo inafahamika kama Jeshi. Ilikuwa imetazamwa na watu 376,000, lakini imepata likes 24,000, imepata dislike 932, ikiwa imepandishwa katika YouTube channel ya mtu mzima Harmonize Amonenga ambayo ina subscribers milioni 1.91. Sasa nakumbuka nilikwambia kwamba watu wazima Cheed pamoja na Killy, watu ambao walijiengua kutoka katika record label ya Kings Music, wameweza kuposti vipande vya ngoma hii na kuisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi. Tukianza na Killy. Killy ameposti ngoma hii na akawa ameandika maneno ambayo yanasomeka hivi: Jeshi, one of the inspirational song kwa generation yetu hii, sisi vijana kuwa kukata tamaa ni mwiko kabisa. Binafsi nimependezwa sana na idea hii. Afa akawa amemaliza na emoji za fire. Lakini mtu mzima Cheed mwenyewe kaposti ngoma hii, kipande cha ngoma hii na au amekisindikiza na caption ambayo inasomeka kama Jeshi. Watu wengi wameweza kusema kwamba huenda hao madogo wakaja kusaniwa katika Konde Gang, lakini kwa niaba ya Media na wafanyakazi wote wa Media tunatoa pongezi kwa mtu mzima Harmonize kwa vitu positive ambavyo amekuwa akivifanya katika jamii. Usisahau kunidondoshea maoni yako kwenye comment section, lakini kula kushare na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umetisha kinoma noma. Boom shakala.